Ila unaenda kukuza kwa kina Mbarikiwa ambao wanaachisha watu kuua watu, wanaachisha watu kuvuta bangi, ambao wanaachisha watu kunywa pombe, ambao kinywa pombe wanaenda kufanya madhara kwa watu, ambao wanaachisha watu kufanya ubaya, ambao wanasaidia askari kuwa wazalendo. Mliowasajili wenyewe, mliowapa kibali, wenye vibali,
Niombe shughuli za bunge ziahirishwe tujadili jambo mahususi lililotokea jimboni kwangu. Kwa ruhusa yako nitatoa maelezo ya mwanzo ili niombe waheshimiwa wabunge waniunge mkono tujadili jambo hili kwa uzito wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara zaidi ya mara tatu nimesimama ndani ya bunge hili kulalamika juu ya mgogoro uliopo kati ya wananchi wa kata Msanda Muungano, kijiji cha Sikaungu na Songambele Azimio juu ya mgogoro walionao na mwekezaji wa shamba la Malonje anayeitwa Efata Ministry, anayeitwa Efata Ministry, anayeitwa Efata Ministry.
hawa ndio wenye kibali cha kumwabudu Mungu.
Jana nimeuliza swali hilo hilo ndani ya bunge hili kuomba serikali ichukue hatua kumaliza mgogoro. Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa ameahidi atakuja tarehe 17, lakini kabla hajafika kumetokea jambo la ajabu sana. Askari wanaolinda shamba la mwekezaji huyo wamewapiga wananchi risasi, walikuwa shambani wanaendelea na shughuli za kilimo. Kwenye shughuli zinazoendelea tunajua mvua zinanyesha, wamefika na silaha za moto na kuwapiga risasi wananchi na kuwanyang'anya ng'ombe 42.
Serikali na mkono mrefu, mbona inashindwa kudhibiti haya? Hiyo serikali, mimi nasema kwa nini serikali iwe na mkono mrefu kwa wanaoikosoa tu? Kwa sababu kama mtu akiwa anakukosoa, unajua mtu anayekukosoa ni anakupenda, anakuambia ukweli kwa sababu anakupenda, anataka urekebishe. Lakini unakuta badala ya kurekebishwa wanashughulikiwa wale ambao wanakuwa wanawakosoa. Hao ndio ambao wanawekwa gerezani, hao ndio ambao wanatengenezewa zengwe, makesi ya ajabu ajabu. Wale ambao wanakosoa, wale ambao wanawakosoa, kwa hao ndio sheria ambao wanasema kwamba sheria ifuate. Kwa hao ambao wanafanya mambo magumu mazito mpaka watu wanapoteza maisha hivi, hiyo sheria mbona haipiti huko? Hiyo sheria ambayo ni msumeno mbona haifyeki huko? Inafyeka. Kwa nini inafyeka tu kwa kina Mbarikiwa ambao hakuna kosa ambalo amefanya, hakuna hatia ambayo anayo, hakuna hata kosa lililoorodheshwa katika ile barua ya kwamba unatakiwa usitishe huduma zote za kikosi kazi mara moja. Hakuna kosa ambalo amefanya.
Duniani hapa kuna miungu wawili. Kuna Mungu fedha, kuna Mungu aliye juu mbinguni, muumba mbingu na nchi, aliyeumba wanadamu wote na vitu vyote. Duniani kuna miungu wawili ambao wamesimamisha nguvu eti wapigane. Ama kuna Mungu fedha, kuna mali, kuna vyeo, kuna kila kitu unachokijua wewe cha duniani, cha starehe duniani. Alafu pia kuna Mungu muumba mbingu na nchi. Yeye kwake humo mmejaa utu, mmejaa wema, mmejaa amani, mmejaa mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini huyu mwingine, Mungu mali, Mungu fedha, yeye humo ndani mmejaa fitina ili upate wewe, mmejaa uchochezi ili upate wewe, mmejaa kuua ili wewe unufaike, mmejaa mambo yote mabaya. Sasa nikusomee hapa, Biblia inasema katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 24, anasema kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Miili yenu mvae nini? Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, nini na nini na nini, huko mbele utasoma mwenyewe. Sisemi ukae usisumbukie chakula ama usisumbukie mavazi, hapana. Ninachokiongea hapa ni kwamba angalia mizani imezamia wapi sasa, uzito umeelekea wapi? Pana Mungu muumba mbingu na nchi, pana fedha. Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, lakini fedha inajitambulisha kwamba yenyewe ndo kila kitu.
Na watu mpaka leo hii wamekalili kwamba fedha ndo sabuni ya roho, fedha ndo kila kitu. Yaani wameshapotoka, wametoka kwenye njia mpaka hawamjui Mungu aliyewaumba, aliyeshika kipumzi kidogo hicho unachopumua wewe unajua ni fedha zako hizo zimekusaidia, lakini usijue kabisa kwamba ni Mungu muumba mbingu na nchi. Na huyu Mungu anazingatia nini? Anazingatia utu wema, upole, fadhili, nini, mpende jirani yako kama nafsi yako, mtendee mema mwingine kama unavyopenda wewe kutendewa. Yaani anazingatia utu tu huyu Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini huyu mwingine yani yeye huzingatia mauti, mauti na kumwaga damu tu. Kwa hiyo ukiona mtu yuko kwenye haya mawili, hebu mpime, anatenda mema au anatenda mabaya. Na akiwa ni mwenye cheo, je, angalia nyuma yake, kamwaga damu ngapi? Kawaumiza watu wangapi? Kawafanya vibaya watu wangapi? Sasa usipojua kutumia hicho cheo chako vizuri, utajikuta siku zote ni mtu ambaye unaumiza na mkono wako unajaa damu tu za watu. Ukiangalia Mungu yeye humweka mtu katika hadhi yoyote anayoitaka. Anaweza kamweka kwenye nafasi kubwa, kwenye mazingira mazuri, akawa na fedha nyingi kama kina Ibrahimu walikuwa na fedha nyingi, walikuwa na mali nyingi. Lakini angalia akina Ibrahimu walitanguliza nini? Unakuta akina Ibrahimu pamoja na kuwa na mali nyingi, cha kwanza ilikuwa ni Mungu. Sio Mungu wa mdomo kwamba hakuna mtu asiyependa Mungu, kila mtu anapenda Mungu. Hakuna. Kile unachokitii na kukitekeleza ndicho ambacho unakipenda. Lakini Mungu unamheshimu kwa mdomo, lakini moyo uko mbali na moyo wako uko mbali na yeye kabisa. Sasa hatumsemei Mungu wa mdomo, tunamsemea Mungu wa matendo. Akina Ibrahimu mpaka unasema ni Mungu wa matendo, ina maana ni pale alipokuwa na mifugo mingi amestawi, lakini alijibeba Ibrahim kila anapofika mahali anasimika hema hapo. La nini? Yaani cha kwanza hakuwahi kusahau. Cha kwanza anasimika hema hapo kwa ajili ya kumcha mzee wa siku, kwa ajili ya kumwabudu Mungu, amuongoze kutenda yaliyo mema. Lakini saa hizi cha kwanza kabisa chips mayai. Cha kwanza kabisa wanawake. Cha kwanza kabisa wanaume. Cha kwanza kabisa mavazi. Cha kwanza kabisa, yani imeshaondoa ule utu. Saa hizi kila mtu anakwenda na Mungu fedha. Na Mungu fedha yeye hupenda, hujipenda yeye kuliko kumpenda mtu mwingine. Hii sasa ndo mnaiona bungeni watu wanalialia. Mbunge huyu ataongea, jamani, watu wameuliwa huko, askari wamepiga bunduki, hatujajua watawahamisha, sio watawapeleka sehemu nyingine. Utaona watu wanalia, we mtu kapata hasara ya mtu, mtu kapata hasara. Alikuwa mjamzito huyo mama, amefariki, amepata hasara ya mtu. Nyie, afadhali upate hasara ya mali zote, lakini usipate hasara ya mtu. Hasara ya mtu ni kubwa mno. Kwa hiyo unakuta mtu anapoteza utu wa mtu kwa sababu ya fedha. Leo hii hakuna mtu ambaye atasimama kwenye nafasi aliyopo. Hizo lugha ambazo mtapishana, sijui huko bungeni, huko wapi, kwa wananchi wapi, lugha zote mtakazopishana hizo zitaendelea kusimama, na kuna wakati ugomvi utaanzia humo humo ndani na ngumi zitaanzia humo humo ndani. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ametanguliza Mungu fedha. Hakuna aliyetanguliza Mungu. Waliotanguliza Mungu ni wachache, wanahesabika, nao wanamezwa na wingu la watu wasiomtanguliza Mungu, kiasi kwamba mtu akitaka kusimama katika kweli unakuta yani huyo kila mtu atamkemea, alafu naye itabidi akae kimya, awe na hekima ili avuke hapo, kumbe anaponya maisha yake. Mimi niwaambie kwamba hakuna utajiri wowote ambao hautaanguka, hakuna maisha yote ambayo hayataanguka, ila mtu wa Mungu anaweza kaanguka ili boksi, lakini maisha yake ni ya milele siku zote. Mwanadamu usijidanganye hata kidogo, ukajua hivyo ulivyo ni bora zaidi. Usijidanganye wala usijiibe, unajiiba mwenyewe unaposema eti mimi natesa kwa zamu, Mimi natesa kwa zamu bwana, mimi ngoja nitese kwa zamu bwana, nile maisha nini. Na ni kweli unakula maisha ndugu. Leo hii unajidai sharobalo, uko mjini, mbaba wa suti, umepiga suti na fokona zako, alisema Msukuma pale. Alisema kwamba unaenda dukani kuuliza suti za milioni 1 laki ngapi hivi, kumbe hela zenyewe umeiba. Sasa hizo hela za kuiba unajitambishia nazo mtaani, watu wanakuona una mali, kumbe we mwenyewe tu haulali usingizi kwa sababu ya Mungu fedha. Mungu fedha anapenda umtekeleze, na ukishampenda Mungu fedha atakavyokuletea karibu kabisa, cha kwanza atakuletea binti, atakuletea mwanaume.
Yaani atataka tu uzini na azinie na mwanamke hana akili kabisa. Ina maana ni ziapunga, ina maana hana kitu chochote kichwani, ina maana ni kopo, yani afadhali hata kopo utachotea maji, hana akili kabisa. Sasa angalia mtu anayetuongoza ni nani? Kwa sababu kizini na mtu unapoteza utu wako, unapoteza heshima yako, kwa sababu unakuwa una mke nyumbani lakini bado unasema sijui nini nani, mnajua wenyewe mnayoyatumia maneno mnayoyaongea, huwezi ukawa unaishi na mwanamke huyo huyo mmoja tu, utakuwa huna akili. Jamani, wewe ndo huna akili kwa sababu unajifanya mwili wako huo ni muhimu sana wa kuonyesha onyesha kila kona, kumbe unajidhalilisha. Mimi niwaambie, Mungu fedha hafai kabisa. Mungu fedha anatakiwa aongozwe na Mungu. Ikiwa Mungu atakuwa wa kwanza, Mungu fedha huyo utamtumia kwa bajeti kali sana. Na ndio maana unaweza ukasema sisi tuna uwezo mkubwa sana hapa kifedha, kumbe hatuna uwezo wowote. Yaani tuna maisha ya kawaida kabisa, lakini fedha yetu tunayoipata inafanya kazi vizuri. Mle ndani hakuna laana. Wewe ukifanya kazi vibaya huko ukapata fedha za uongo, ukienda kuitumia basi unakuta ukinunua bia crate moja haitoshi, ukinunua 10 haitoshi, ukinunua wanawake 7 hawatoshi, ukinunua hiki hakitoshi. Kwa sababu nini? Mungu fedha. Mungu fedha hana sauti, atakuangusha. Mungu fedha hana maana. Mtangulize Mungu ambaye ni kila kitu, ni afadhali. Biblia inasema kwamba itakufaidia nini ukapoteza nafsi yako, ukapata ulimwengu wote, yaani wakakupa na sisi wote, yani ukatumiliki, itakufaidia nini? Huyo Mungu cheo ndiyo aliyefanikisha sasa kumweka hata Mbarikiwa kizuizini ama gerezani, kumfunga Mbarikiwa. Mungu cheo, Mungu fedha. Mungu fedha hufanya maonezi makubwa. Hata kama umefuata sheria, mtu akiamua siku hiyo aamke tu aseme chochote, basi Mungu cheo huweza kufanya chochote. Hebu fanya mambo kwa faida yako.
Wanaokosoa tu hao ndo wanaonekana. Hao ndo wanaonekana ni maadui, ila wanaofanya mauaji hao ndo marafiki wa serikali. Wanaofanya mauaji na kuisifia na kuipongeza serikali, hao ndo marafiki. Hao hata wafanye nini, hao ndo marafiki. Kikubwa tu upongeze serikali. Wewe hata kama unaua watu ni sawa,